Unajazwa wewe binti kwa jina la Yesu. Unajazwa, inashuka hapa. Ninaona magonjwa yanawaacha watu, ninaona udhaifu unawaacha watu kwa jina la Yesu. Binti, kwa kuwa moyo wako umekuwa na kiu, unajazwa. Saidia huyu. Unajazwa kwa kuwa moyo wako umekuwa na kiu, unajazwa kwa jina la Yesu. Kwa kuwa moyo wako umekuwa na kiu, unajazwa, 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 unajazwa. Ya ajabu inashuka hapa kama mvua, inashuka kama mvua, kama umeme, kama umeme, kama moto, kama moto, kama moto. Magonjwa yanakuacha, nguvu inashuka hapa kwa jina la Yesu. Roho ya mashetani iliyokuonea imekuacha. Roho Mtakatifu anapita hapa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu bado inatembea, bado inatembea, usijizuie, inatembea. Unajazwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jazwa, jazwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unajazwa sasa, unajazwa sasa, unajazwa, maisha yako yanabadilika. Ramashakandarabokosokorobokoshika. Ribababababondoria rabasiri riboko. Ribabababosiki rimondoria rabasaka. Rikandaria rabasiri ribokosaka. Rimandaria rabasiri ribosa. Pepo anaondoka, Roho wa Bwana ameshuka, na shetani wanakimbia. Rabakasaka rabando. Rikandaria rabasaka. Roho wa Bwana ameshuka, vifungo vinafunguka, vifungo vinawaacha watu. Rabakasaka rabokosaka. Ribababababasaka. Watu wanafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Saidia huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu inashuka ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Mashemasi muwe macho hapa. Roho Bwana anashuka juu ya wanaume, anashuka. Pokea. Jazwa kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vinaondoka. Uliokuwa na vifungo vya shetani vinakuacha. Vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vinaachia, vifungo vinaachia sasa. Rabakashakanda rabo. Saidia huyu. Funguka kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inafungua watu hapa. Kuna watu mlikuwa wazito, sasa mnaachiliwa, sasa mnafunguliwa, sasa unafunguliwa, sasa unafunguliwa, sasa unafunguliwa, sasa unafunguliwa, sasa unafunguliwa, sasa unafunguliwa, sasa unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jazwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kijana, jazwa, maisha yako yawe ya tofauti. Jazwa, maisha yako yawe ya tofauti. Raboko sakanda rababobosaka. Rimasondoria ramasiri ribosa. Rikandaria ramasiki ribokosai. Yes, Lord. Kama umekaa kule nyuma, simama tu. Nguvu ya Mungu inapita mpaka pale mwisho. Inua mikono yako juu. Ruhusu nguvu hiyo ipite juu yako. Ruhusu operation yake ipite juu yako. Ruhusu, usimzuie. Ruhusu, usimzuie. Bado kuna watu naona wanafunguliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanapelekwa level nyingine, kuna watu wanahamishwa, wanapelekwa kwenye mafanikio yao. Rabakashakarabakoria rabondaria rabasa. Hiyo nguvu inashuka, naiona inatua ndani ya moyo wako, inatua ndani ya moyo wako. Hiyo nguvu inashuka, inashuka, inatua juu yako, inatua juu yako, inatua juu yako. Pale nyuma, mama mwenye nguo za kijani, pale dirishani, hiyo nguvu naiona inashuka juu yako, inashuka, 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 inashuka kwa jina la Yesu. Inatembea, inatembea, inashuka kwa namna ya ajabu.
Kwa namna ya pekee. Kaa katika roho inapita hiyo nguvu ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu inabadilisha moyo wako, inaleta matarajio mapya, inaleta matarajio mapya. Vitu unabadilishwa sasa hivi hapo, unageuzwa sasa hivi, unageuzwa sasa, unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine sasa. Hebu sikiliza, tulia kitu, tulia. Bwana ananiambia jambo hapa. Sikiliza. Bwana anataka wanaume wachache ambao mioyo yao imefunguka, ina kiu, inataka kujazwa kwa viwango vya tofauti. Nataka wanaume hao wanyooshe mikono yao juu. Kama unaweza kupiga hatua mbele, upige hatua kwa hatua, hata kama ni moja. Bwana anataka wanaume watakaojazwa tiki tiki, watakaozama, watakaoogelea na watakaobatizwa. Nyosha mkono wako juu hapo hapo ulipo.
Simama hapo hapo, nyosha mkono wako juu.
Nyosha juu hapo hapo ulipo. Naona nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuka juu ya Yesu pale Jordan inashuka juu yako mwanaume, inashuka juu yako kijana. Hiyo nguvu ya ajabu inashuka, inashuka kama umeme, inashuka kama moto, inashuka kama upepo, inatembea hiyo, inashuka, saidia huyo hapa kwa jina la Yesu. Unajazwa sasa, unajazwa sasa, unajazwa sasa. Wanaume, fungua moyo, unajazwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, nasema kwa jina la Yesu, pokea, pokea. Bwana anatafuta mwanaume ambaye moyo wake umejimwaga kwake Yesu. Ajazwe, ajazwe, jazwa, jazwa, anajazwa, umsaidie. Unajazwa, unabadilishwa, unajazwa, unabadilishwa, unajazwa, unabadilishwa, unajazwa, unabadilishwa, unajazwa, unabadilishwa, unajazwa, unabadilishwa. Anatafuta mwanaume ambaye moyo wake umeporomoka mbele za Bwana. Rabakasakandaria rabos. Saidia huyo, anajazwa huyo, anajazwa kwa viwango vya Kristo. Pokea kwa jina la Kristo. Ujazwe sasa, ujazwe sasa, ujazwe sasa. Unajazwa. Rakasakandarabakosa rabakosa kandarabonda. Bwana anatafuta mwanaume ambaye moyo wake umemwagika. Unajazwa kijana, unajazwa, unajazwa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Raboko shandaria ramoka. Bwana alione jasho la uso wako akujaze kwa viwango vyake kwa jina la Yesu. Watu wanajazwa hapa, naweka mkono juu ya mwanaume huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kijana unajazwa namna ya tofauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo unajazwa, unajazwa, viwango vyako vinabadilika, viwango vyako vinabadilika, unapandishwa level nyingine, unahamishwa sasa. Msaidie huyu, unahamishwa, jazwa rabo shanda ya rabokosa. Msaidie huyu kwa jina la Yesu Kristo anasema, kwa jina la Yesu Kristo anasema, jazwa. Mkono wa Bwana uko juu yako, unajazwa sasa. Mkono wa Bwana uko juu yako, unajazwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu akae nyuma yake, mzee wa kanisa kaa nyuma ya huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, jazwa, jazwa, jazwa. Roho Mtakatifu anashuka hapa, anatafuta moyo wa mwanaume ulio tayari kubadilisha, ulio tayari kubadilishwa, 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 ulio tayari kujazwa. Anashuka sasa, anashuka sasa, anashuka sasa, anashuka sasa juu yako wewe uliye na kiu.
Yesu Kristo. Anashuka hapa kwa namna ya pekee sana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa kanisa zima, inua mikono. Roho Mtakatifu anataka ashughulike na vifungo vilivyokutesa muda mrefu. Maana anaposhuka vifungo lazima vikuache. Anaposhuka lazima ufunguliwe. Anaposhuka lazima ufunguliwe. Sasa anashuka anafanya operation juu ya vifungo vyote vya giza, juu ya mateso, juu ya huzuni, juu ya roho zote, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anapita hapo kwa jina la Yesu. Mateso, mateso, vifungo vinaondolewa sasa.
Nyosha mikono juu, fuatiliza maneno haya sasa. Nifuatilize maneno haya. Fuatiliza maneno haya kwa sauti, sema Bwana Yesu. Isaya 10 mstari wa 27. Biblia inasema katika siku ile mzigo wake utadondoka begani mwangu na nira yake shingoni mwangu, nayo nira itaharibiwa kwa kule kutiwa mafuta. Ni kweli kabisa, wakati mafuta Roho Mtakatifu anashuka, nira, vifungo, minyororo inakatika, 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 katika, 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 kwa damu ya Yesu. Mizigo, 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 dondoka, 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 dondoka kwa damu ya Yesu. Fire! Nyosha mkono wako juu sasa. Kuna mizigo sasa inaanza kudondoka. Mateso ya matumbo, mateso ya matumbo, mateso ya miguu, mateso ya mikono, mateso ya macho, mateso ya masikio, mateso ya kiuno, uti wa mgongo, kibofu, maini, maini, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo, kifafa, kisukari, vinadondoka vyote kwa damu ya Yesu aliye hai. Nyamaza kimya dakika mbili, weka mkono wako kifuani au dakika moja. Roho Mtakatifu, tumekupa nafasi useme. Sisi tunanyamaza kimya, wewe useme, wewe uchunguze. Uende tulikozaliwa, uende vijijini kwetu, uchunguze damu zetu, uchunguze ukoo wetu, chunguza wazazi wetu, maagano yote, maneno yote yaliyofanywa. Pita Roho Mtakatifu, chunguza, nyofoa moja baada ya jingine. Ili hapo linanyofoka kwenye tumbo hilo. Hilo kwenye tumbo linanyofoka hilo. Yananyofoka. Roho Mtakatifu anaenda mpaka ulikozaliwa. Yananyofoka. Yananyofoka. Yananyofolewa. Pale nyuma yananyofolewa. Pale yanatoka. Kwenye utosi yanatoka. Kwenye macho yanatoka. Kwenye kiuno yanatoka. Kwenye kibofu yanatoka. Kwenye kibofu yanatoka. Yanatoka. Yanaenda hapa yanatoka. Hapa yanatoka. Hapa yanatoka. Mkamate vizuri. Yanatoka. Yanaenda. Mlaza roho chini kwa lazima. Yanatoka. Yanaenda. Yananyofolewa. Ya ukoo wenu, ya kijijini kwenu, ya baba yako, ya mama yako, ya shangazi yako, ya mjomba wako, yananyoka kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Rudi ukae kwenye kiti chako.